Kosa wale wachezaji wenye quality, au inawezekana wametumia pesa nyingi kwenye hii misimu, mwisho wa siku bosi ameona nakula hasara, hebu pambaneni nyinyi wenyewe huko.
Wapo watatambulishwa. Bosi ameminya. Mrija umeminywa.
Mimi nishachoka, kwanza nakula hasara, alafu watu wananisema kila siku bwana.
We. Timu ina uzuri timu si inapendwa hii. Watu wanaipenda timu. Yaani kuna muda unaweza kutaka kuminya kina Yaani timu ikifungwa tajiri naye anaumia. Sababu tajiri naye shabiki. Kwa anaona bwana.
Kwa hiyo hana namna, inabidi atoe tu mpunga.
Wafikiri kama sasa hivi Ghalibu kwa Yanga jinsi ambavyo unajua sasa hivi pia unajua kuna ile unaweza kuwa sio shabiki ile na lakini ukishashiriki ile michakato unaingia kabisa. Kwa hiyo sasa hivi Ghalibu kwa Yanga jinsi ilivyo hivi anavyoona ile furaha ya mashabiki na nini.
Lakini kuna
Unafikiri anaweza akasema atoi mzigo?
kati ya Ghalib na Mo Dewji, naweza kusema kwamba Ghalib amepitia na kipindi kile kigumu kinachoitwa kigumu. Ameanza kwenye kipindi kigumu, amejua kipindi kigumu kipo vipi, alafu ndo amekuja kwenye kipindi cha raha.
Sasa sasa ameanza nao timu.
Mo amechukua timu tu, raha zikaanza.
Sasa si mipango. Simba walinyooka kwenye ule msoto, yeye alivyokuja akaingia bwana, sasa tunaendaje? Tuna 1 2 3 4 5 ili tufike kule kwa poa.
Kwa hasira akaanza kupromosha madude.
Twendeni. Na uzuri wa mwingine ambao pia unatakiwa ujue, sio kwamba Ghalibu ameingia kwenye amekula msoto na Yanga. Ghalibu ameingia Yanga, Simba ikiwa moto. Umeelewa? Simba ilikuwa ya moto kweli kweli. Yaani yani ukiweka hivi masiara. Watu wanachukua kwa Mkapa atoke mtu kwa watu 60,000. Haji Manara naye wa moto muda huo. Ukiangalia kikosi unaona kabisa kina Emmanuel Yoku hapo. Yes, Saula anakula tatu pale, chuma tatu, tatu bila hiyo. Hiyo ya Uchebe, Simba ya Uchebe ya moto, umeona?
Simba itikisa, yani ikija mtu tu mboko.
Kwa hiyo ndo tofauti ambapo ilipokuwa, yani kwa Magharibi wakati anaingia Yanga, ile kila wakitia kidole kwenye maji unaona kama unazama. Lakini wakati Mo anaingia Simba, Yanga ana drop. Yanga kapita mpaka kwenye mabakuli. Kwa hiyo ndo tofauti hapo ilipokuwa kwamba Ghalib ameikuta Yanga sio ipo dhaifu kiasi hicho kwenye kiwango, ila aliikuta Yanga inataka kurudi kwenye ubora afu Simba wa moto kweli kweli. Kwa hiyo ikabidi unatumia nguvu zaidi ya ndo sawa sawa kama Simba msimu unaokuja au hata Azam hizi sajili zao ili ufikie pale kwa Yanga, maana Yanga ndo kama hivyo. Umeona leo Bigirimana sijui mara utasikia kesho sijui nani, kesho kutwa nani.
Bwana.
Kwa hiyo maana yake ili ufikie pale lazima sawa sawa. Nafikiri kesi hiyo ipo hata EPL. Na sio EPL, ligi ambazo Pep Guardiola amefanikiwa kwenda kucheza, kuna maximum points ambazo anafikia. Yaani ili mwe mabingwa inabidi mzipite zile. Umeelewa? Points ambazo Pep Guardiola amechukulia ubingwa EPL, Sir Alex Ferguson katika makombe yake 13 hajawahi kuzifikisha. Unaelewa vizuri? Kwa maana yake yani yeye kuna kiwango cha juu zaidi cha points. Amini nini? Kwa hiyo ili uwe bingwa inabidi ukivuke. Kwa hiyo ili ukivuke kile kiwango lazima ucheze zaidi ya, na ndio maana kuna records zimetengenezwa EPL baada ya kufika. Liverpool wamekuwa timu ya kwanza kufikisha points 97 na sio mabingwa. Hicho kitu hakijawahi kutokea kwenye historia ya EPL. Kwa sababu hata Ferguson mwenyewe ubingwa wake wote aliochukua hakufikishaga hizo points. Umeona? Kwa ndo namna range ile. Yaani sasa kama tu darasani kwamba wa kwanza anapataga 70 anapigwa makofi. Sasa kuna kiumbe kinakuja yeye anapata 95. Kwa hiyo ili atoke wa kwanza mwingine tofauti na yeye, maana yake atokea kupata 96. Na ndio kitu ambacho hiyo ndio tofauti ambao Ghalib namna alivyoingia Yanga na Mo namna alivyoingia Simba. Mo ameingia Yanga wana drop, Simba wakapass kwenda juu zaidi. Lakini sasa hivi sasa Yanga wako juu, maana yake ili ufikie pale sasa kama Yanga amechukua ubingwa bila kufungwa, sare zake 8, sasa wewe msimu ujao kama naye atakuwa na fomu hiyo hiyo ya sare 8 na bila kufungwa, maana yake wewe itabidi utoke sare 7 ili uwe bingwa na usifungwe. Kwa hiyo shughuli.